Tukiwa tumepoteza basi ndio siku hiyo, yani hasira zake zote za kwenye kiti cha bunge zinahamia pamoja na Simba. Kwa hiyo niseme tu kwa uchache, Sheikh Walid, naomba nikukaribishe uje kuzungumza na hadhara hii ama hadhira hii kwa kile ambacho wewe utaona kinafaa. Karibu sana.
Hiki kitu tunachozindua leo tunachokiita Simba Executive Network ni nini? Hili ni kundi la watu wanaofikiri sawa sawa, sawia, wenye malengo moja, wenye lengo la kuifanya Simba iwe juu pale kwenye ile mission yetu na vision yetu ya kuwa klabu inaongoza Afrika. Kwa la kwanza ni watu wanaofikiri sawa, lakini ni watu wenye kulenga kuja kuacha alama itakayodumu kwa miaka mingi sana. Ofisini kwetu pale tuna picha ya hayati Rais Karume wa Zanzibar akiwa anafungua jengo letu la Msimbazi pale mwaka 72. Marehemu hayati Rashid Kawawa naye alikuwepo. Tuna nafasi nyingine na sisi kuingia kwenye historia iliyotukuka ya klabu hii ya Simba. Ndio maana ya kuacha alama. Lakini pia hawa ni watu ambao watakuwa na malengo ya kuja kufanya projects ambazo zitalenga kuchachusha timu yetu, vijana wetu, ili kuweza kukuza mpira wetu na kufikia malengo yetu ya klabu yetu. Sasa Executive Projects itafanya nini? Kwanza ni kujikita kwenye projects ambazo nasema zitaenda kuacha alama kubwa ndani ya klabu ya Simba, lakini pia ndani hapa kuna watu wenye utaalamu mwingi sana, uwezo mkubwa sana. Simba imesheheni watu wenye karama nyingi, tunataka tuzitumie. Nikiangalia meza ya high table pale, kuna wachumi, kuna wanazuoni, kuna wafanyabiashara, kuna wanasiasa, kuna wataalamu wa sheria. Na waona hiyo ni meza moja tu. Hizi meza nyingine zina watu wenye karama nyingi sana. Sisi tuna lengo ya kuzitumia karama hizi kuiendelea timu yetu kwenda mbele. Ni timu tunayoamini kwenye uwingi wetu na ubora wetu wa pamoja. Lakini la tatu ni kuongezea thamani Simba. Mara zote mashabiki na wanachama wetu tumejikita kwenye kuhakikisha kwamba ushabiki wenu na wanachama wenu unakuwa ni wanachama wenye thamani kubwa. Tulianza na mashabiki wetu wote kwa kuanzishia akaunti za benki na faida luluki. Sasa tumejikita kwenye kundi hili maalum ambalo nalo tunataka tutumie.